Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ikiwa tutakuwa nenye hii itakuwa ni kipande cha mwisho cha kuelezea mtazamo wa maulamai kuhusiana na aya hii tukufu. Mmoja wa maulamai wetu ambaye kwamba ni Al-Allama Tabatabai anaelezea, anasema asharafu alhaqiqi, yani ile heshima ya ukweli, hadhi ya ukweli, huwa alladhi, ni ile ambaye kwamba yuaddi linsan, inampeleka huyu mwanadamu, sio mali, si mtu kuwa na majumba, si mtu kuwa na yuko na ngazi mbalimbali katika sehemu fulani, la. Anasema asharafu alhaqiqi, heshima na hadhi ya uhakika, huwa alladhi, ni ile ambayo kwamba yuaddi linsana ila saadatihi alhaqiqiya, ni ile ambayo kwamba inampeleka mwanadamu kuwa na saada, kuishi maisha ya heshima ya uhakika. Wa huwa alhayatu tayyiba alabadiya, ni maisha ya daima, ni maisha ambayo kwamba haina mkato, ambayo kwamba ni fi jiwari rabbil izza, ni kuishi maisha ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha sharaf, anasema na heshima hii, wal karama, na hadhi hii, huwa ni nini? Huwa bitaqwa Allah subhanahu, ni kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alwasila alwahida, na ndiyo wasila ya kipekee ila saadati dari alakhirah, yani kufika katika hadhi na heshima ya juu ya akhira na kupata nyumba ya akhira. Watatbauha saadatu dunya, ambayo kwamba pia mtu atakapotafuta ngazi ya juu, mtu atakapotafuta akhira, basi na maisha inamaanisha pia duniani atakuwa ni mwenye kuishi maisha mema. Maana atakapotafuta akhira inamaanisha atakuwa yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapotafuta akhira inamaanisha kwamba hata muasi Mungu wake, na itakapokuwa hivyo kama hata muasi Mungu wake, inamaanisha hapa duniani ndiyo atakuwa na introduction na utangulizi wa kuweza kuishi karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kuweza kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia tumche, tumrudie yeye. Katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia tushikamane na sala. Katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusii sana tuweze kumrudia yeye katika istighfar na vitu kama hivyo. Lakini anasema wa idha kanat alkarama bittaqwa, na ikiwa basi kupata heshima, ikiwa kupata hadhi ni kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa akramu nnas, ndo natija sasa nakuja nayo ya aya tukufu. Fa akramu nnasi, basi yule ambaye kwamba ana hadhi zaidi, yule ambaye kwamba ana heshima zaidi inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, atqahum, ni yule ambaye kwamba anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu, ya ayuhan nas, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu ni yule ambaye kwamba anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi, na yule ambaye kwamba anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi ndiye ambaye kwamba yuko na hadhi, ndiye ambaye kwamba yuko na heshima, ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweka karibu naye. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke karibu na Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe takataka ya kumwasi, atutoe takataka ya kuwa karibu na Iblis, na atujalie tuwe karibu na Allah, tuwe karibu naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.